Kumenibana kweli.
Oa babu. Oa babu. Hapa leo umeyakanyaga, yani umeyaingia winji winji.
Yeah.
Oa, umesikia hii toileti? Oa mzee.
Sasa siku ni nani hapa bwana?
Kwa nini nini?
Unajua kwanza unanichafua. Unajua mimi ni msafi, ni mtoto wa gentleman kutoka Marekani. Sasa hebu niachie bwana, usije ukanichafua. Unanijua mimi?
Alafu mzee unajua nilikuwa nakuheshimu na kuchukulia kama mtu wa maana. Alafu unakuja mwaga kojo lako hapa. Oya. Oya mzee, usitaki kuja bananga, umeyabananga, umeyaingia winji winji mwanangu.
Nimebananga.
Haya umeyabananga mzee. Umeyaingia winji winji. Oya, faini 550,000. Ila hapo ukunjuki. Kabla sijaita polisi hapa 550,000 naitoa. Usiniangalie macho hivyo, unajua machokodo mwenyewe ninayo vile vile. Unatoa 550,000 utoi.
550,000 ya nini bwana? Mimi unajua mimi mtoto wa nani? Mtoto wa
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Hata mimi mtoto wa mwanamke mwenzio.
Mtoto wa mimi.
Mimi mwenyewe mtoto wa mwanamke mwenzio vile vile. Sikiliza mwanangu.
Unamjua Mzee Pinda?
Mzee nani?
Mzee Pinda waziri mkuu. Wakina Pinda wale, mjomba wangu yule.
Pinda.
Pinda.
Pinda. Huyu Pinda mimi mwanangu.
Majaliwa yule. Majaliwa yule.
Maja. Maja. Huyo anamuita Maja. Wewe sema Maja.
Maja. Sasa huwezi kunipiga kwa njia hiyo. Hebu niache.
Sikiliza mzee. Yaani kunitajia watu wakubwa sio ndio uvunje mazingira. Yaani unavunja sheria kisa watu wakubwa wanakujua. Nisikilize. Unajua huu mboga gani?
Eh?
Unajua mboga gani?
Eh.
Unajua mboga gani?
Mgagani.
Hili ni shamba la babu yangu. Amelima, amepanda hii matembele. Umeona matembele haya? Haya ni matembele mzee. Alafu unakuja mkojolea matembele. Unakojoleaje tembele?
Kumbe
Unakojoleaje tembele? 550,000 unatoa utoi?
Sasa 550,000 ndugu yangu.
Nakuuliza unatoa utoi?
Wapi mimi bwana, ni sharobaro tu mimi natafuta wanawake. Mimi natafuta wanawake tu, sina hata hela ile tu mimi mipango tu ikininyokea tu nanunua vinguo vizuri, sharobaro tu wa mtaani. Sina hata nani.
Ya basi kwanza sharobaro. Sikiliza basi.
Si unaona unyama huu?
Tulia basi.
Si unaona?
Tulia basi. Nini sasa? Oh. Ah, vua koti.
Mm?
Taratibu yani. Sipigane kelele, taratibu.
Yaani nivue taratibu.
Tili tala.
Yaani taratibu nivue.
Tili tala.
Tili tala.
Vua koti.
Tili tala.
Vua koti. Moja.
Unajua la gharama lakini.
Mbili.
Gharama unajua.
Vua koti mwanangu, tatu.
Sasa gharama.
Nne.
Nimetoa hela nyingi.
Oa, na hesabu tano.
Tano.
Vua koti.
Hapo 1.5 milioni hapo ni Mareka.
Hii 1.5 milioni. Mzee uko unanionaje wewe? Unashikiliaje? Hii 1.5 milioni. 3,000 ili 3,000. Sema 3,000. Sema 3,000.
300,000.
300,000. Shilingi ngapi hili nimekuuliza shilingi ngapi?
300,000.
Sikiliza. Haya.
3,000, 3,000.
Nakuuzia ni 3,000. Nimekuuzia wapi? Ni 3,000.
Yaani bwana unanipa shughuli kubwa, sina hela.
Ni 3,000 mzee, koti si nimekuuzia kilo safi.
Sina
Ni 3,000. Ni 3,000.
Si yaani hapa sasa ni hapa nimeyakanyaga.
Ni 3,000, ni 3,000 ili koti. Ili koti mimi nimenunua gea kubwa kichizi, ni 3,000.
Tatizo langu
Nimekuuzia fresh kilo safi. Wewe mzee wangu nimekuuzia ni 3,000. Hilo ni 3,000 mzee.
Alafu sasa usinitishe, usinitishe, unajua, usinitishe. Mimi nimepigana na Waswahili mimi. Napigana na Waarabu mimi. Wewe unanionaje kwanza? Unanionaje? Jamani eh. Hapa unanipeleka wapi sasa?
Fresh, mimi naishi na wewe.
Unaishi jamani, naenda kuishi naye. Ngoja niwaambie watu kwanza. Mimi jamani naenda kuishi naye huyu bwana.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo.
Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.